Masala ni pana sana.
Shakwambia nenda ukaoe kwanza, alafu ndio uje uulize. Vipi unauliza masuala ya ndoa na hujaoa?
Masala ya ndoa ni kubwa sana.
Naam.
Jana tuliongea kuhusu arkanu nikah, ukasema ni matatu.
Naam. Naam, thalatha.
Wale mani baba harusi na mama harusi
Kwenye nguzo?
kwenye nguzo arkanu.
La wallah, ma kultu hadha. Nisema nguzo ni tatu. Nikasema ya kwanza ni alwali, msimamizi wa mwanamke.
Asharti
Kisha ya pili alijab, swali analoulizwa mwanaume. Kisha nguzo ya tatu alqabul, majibu anayotoa.
pale kwenye
Ama mina shurut ta'yin kulla min zawjain bil akhar, wawili wanaotaka kufunga ndoa lazima wajulikane.
niko kwenye ya kwanza hapo, niko kwenye kwanza hapo fasi ya ijabu alqabul.
Sharti ya kwanza. Naam. Sharti. Naam, hiyo ni nguzo.
Nguzo si ndio arkanu nikah nikatalia, ndio kwenye nguzo hapo.
Naam. Naam. Ndiyo.
Sasa unasema kwenye sharti, kwenye nguzo ya nini ya ndoa, baba harusi wakimuuliza umekubali, asifanye kichwa hivi.
Naam.
Sasa vipi nawe bubu naye?
Ah, tayari. Ni kweli, swali zuri sana. Anaweza kuwa ni bubu. Si ndio hivyo jamani? Anataka majibu. Kwanza la kwanza ambalo nitaka niwajibie, kawaida ya bubu huwa hasikii. Sijui kama hilo mlikuwa mnalijua. Kawaida ya bubu hasikii. Masikio yake yako tu ni kama ishantio, lakini hayasikii. Ndio maana bubu ukitaka kuongea naye lazima uongee naye kwa ishara. Juu yeye anasikilia kwenye macho, kwa maana anaona. Kwa hiyo ikiwa ni bubu, atatakiwa mwenye kumfungisha ndoa, mwenye kumuuliza hilo swali, amuulize kwa ishara. Hiyo elimu sina shekhe. Hata muuliza tena hii tunaulizaga umekubali, juu asikii. Atamuuliza kwa ishara na yeye atajibu kwa nini? Kwa ishara, kama ni bubu. Au kama ni mtu ambaye ana ulema wa kuongea, yani kwa ulimi, lakini masikio yanafanya nini? Yanasikia. Huyo ataulizwa kwa sauti na atajibu yeye kwa ishara. Kwa ishara ndio. Kwa sababu ad-darurati tubihu al-mahdhurat. Ni wakati wa dharura huyo aliyokuwa amekatazwa kidini inakuwa inajuzu. Ama wewe na mfano wako ambaye uko mzima, unasikia na unaweza kusema, ni lazima utaje kwa kusema. Naam, na hiyo sio sharti kwenye ndoa tu. Ni sharti pia kwenye shahadatain, katika kumwingiza mtu dini. Nadhani mnaonaga kisi wanafanya, unamwambia anasema na wewe ufanye nini? Urudie ashahadu, na yeye anarudie Allah mpaka mwisho, na unamfasiria na kili kwa moyo. Akileta ujanja akamwambia nimesikia tu, unaambia hapana, lazima utamke mwenyewe, ni sharti. Nadhani imeeleweka. Mwingine aulize.
Mimi nilikuwa naulizia kuhusu kwa mtu alipata mali kupitia njia ya ushirikina.
Naam. Naam.
Okay, akishaviacha hizi mali
Ile mali inakuwaje sasa? La, ili swali ngumu. Anauliza mtu ambaye amepata mali kwa njia ya shirki. Acha na mimi niongeze. Kwa njia ya kuuza droge. Maana shirki leo utazitoa wapi? Hakuna kabushutu. Mtu ameuza droge au nini kapata mali. Haya, kijana anauliza ndio nimetubu sasa. Nimetubu? Yaani naachana na droge. Sasa ule mpunga anaufanya aje? Kabla mimi sijajibu, wewe unaona utafanyaje? Fanya kama hiyo nafasi ni wewe sasa. Ile pesa utafanyaje? Alhamdulillahi rabbil alamin. Ndugu zangu Waislamu, usichomi pesa. Pesa haichomwi wala pesa haitupwi. Kwa kuwa ulizipata njia chafu, labda uliiba na hujui ulimuiba nani, au ni pesa ya riba uliipata, au ni pesa kama ulivyosema ya shirki, usiitupi, usiichomi, utabakia nayo. Lakini katika kubakia nayo, maulama, sio mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, nitaomba mnielewe vizuri, wamesema utaitumia kwenye njia kama mbili, na njia moja usisubutu, bali ni haram we kuitumia eko. Kwa hiyo tunaanzia hii moja ili ieleweke mbio. Usisubutu hiyo pesa kuitumia kunako masuala ya ibada. Wamechangisha msikitini, usizilete hapa, wala usendi hija mwa hiyo pesa, wala usitoi sadaka mwa hiyo pesa. Dalil, inna Allaha tayyibun la yaqbalu illa tayyiban, hakika Mwenyezi Mungu ni msafi, hapokei isipokuwa Mungu simpi, na Mungu ni ghani, wa antumul fuqara, si ndio mafakiri, lakini Mungu ni tajiri, Mungu simpi. Kwa hiyo bakia njia ngapi? Mbili. Njia ya kwanza, hiyo pesa Itumie kuendeleza udugu na urafiki na binadamu wenzako bila kuwa na nia ya kupata hemo thawabu. Mfano, watu wamezuiliwa hospitalini wana madeni, si inatokea? Nenda kawalipie ili waachwe. Usitii nia na kwenye akili yako kama utapata thawabu, kwa sababu Mungu apokei bichafu. Lakini wale ukiwalipia watasemaje? Mtu mzuri ana roho nzuri, kwa sababu tabia ya pesa huwa inageuza roho za watu. Wewe ukijua hata mdogo wako anakuchukia, mpe tu mpunga. Ukijua tu mdogo wako kila akikuona, basi kaka nioni bana, wewe fungua tu mlango wa kufanya nini? Kumpa. Barundi baya maze bavuze neza ati na uvuga ningia mukanwa. Hakuna mtu anasemaga kuna chakula mkinywa. Wewe mpe tu mpunga sawa sawa atasifu. Sawa jamani. Kwa hiyo tumia hiyo mali yako katika kugeuza nafsi za watu ili wakupende. Kwa sababu tabia ya mtu mwenye pesa hakosagi mahasidi. Hakosagi watu wenye kutamani ile mali imtoke eko. Hakosagi watu wenye kutamani haribikiwe. Alisema hivyo Mtume wetu Muhammad, fa inna kulla dhi ni'matin mahsudun. Mtume amesema hivyo, kila mtu mwenye neema hakosagi watu wa kumuhusudu. Kwa hiyo wape? Njia ya kwanza hii. Njia ya pili, zile pesa utazitumia wewe, lakini kwenye mambo ambayo sio ya ibada, kwenye nafasi yako ile ya dunia. Sasa kama alivyosema Mwenyezi Mungu, wala tansa nasibaka mina dunia. Unahitaji sasa kipando na wewe unanunua kipando, unahitaji nguo unanunua nguo, lakini usinunue chakula kwa sababu ile pesa ni chafu. Kwa hiyo nunua nyumba, nunua gari, nunua vazi. Vijana wanasema tia pamba, sio problem, lakini kinachoingia ndani ya usisubutu kutumia kwa ile hela ni chafu. Wala asije mtu akakudanganya kwamba tauba yako itabadilisha ile hela iwe safi. Ile hela ni chafu tu. Zitumie kwenye masuala yako mengine ya kidunia ambayo malengo sio ibada. Kwa nini nimekukataza kwenye chakula? Kwa sababu chakula unapokula kuna kile kinageuka kuwa damu. Na Mtume kwenye hadisi, Mtume wetu Muhammadin sallallahu alaihi wasallam alishatuonyesha kwamba man akala haraman fala yustajabu duaahu, ambaye anayekula chakula cha haram, ima haramu lidhati, ima hicho chakula ni haram kama nguruwe au nini, au haramu li ghairi, au ni haram katika uslubu ulivyo kipata, dua yako haipandi. Sasa ili usije ukajiharamishie dua kufanya nini? Kupanda, usemee chakula, tumia vingine, kalipe maji kama una nyumba hivyo, kalipe umeme. Unahitaji gari, tia essence mgari, sio probleme. Tia pamba, sio tatizo.
Maji napo nitaenda kulipa sababu nikunywa na mimi.
Imefanya nini? Hapana, sio maana yake hii. Wewe hujanunua eti unywe ni tofauti. Ile umelipa ni kule. Hakuna pesa inatupwa. Alafu namalizia ili mwingine aulize. Yule ambaye hakurizika naye majibu, kama unazo niletee nazo mimi. Si unataka kutubu? We tubu alafu tuletee si tukupende. Na uniletee nazo mimi, nitazipokea. Naam, mwingine aulize.
Naam, Sheikh,
Ngoja uulize afu utauliza. Naam.
nilikuwa na maswali mawili. La kwanza nilikuwa nauliza kuhusu khulu. Je, mwanamke ambaye amejikhulu anaruhusiwa kukaa eda? Na kama anaruhusiwa kukaa eda, na ikaa wapi? Na kama hapo ambapo atakapoikaa atakaa muda kiasi gani?
Al-khulu,
Na akikaa huko eda yake mwisho wa kujikhulu ni mara ngapi kwa huyo mume?
acha tu tulijibu. Acha tujiribu mbio mbio. Khulu haina eda. Sawa jamani. Kujikhulu Kiswahili maana yake ni kujikomboa. Allah Subhanahu wa Ta'ala ni mwadilifu. Mwenyezi Mungu ni mwadilifu na dini yetu ni kweli, ni dini ya Mungu. Allah Subhanahu wa Ta'ala alijalia ndoa kati ya wawili inakwisha, inafika mwisho pindi ambapo pametokea moja katika vitu vitatu. Alafu kwa uadilifu wake Mungu, njia ya kwanza kampa mume, njia ya pili kampa mke, njia ya tatu wote wawili wanaichangia. Mume alipewa njia ya kutoa talaka. Mwanamume ndio anatoa talaka kitabatan au kaulan, sawa muandikie au aitamke kwa uslubu wa talaka inavyojulikana kwenye dini. Na kila talaka moja ina eda, hedhi tatu mpaka taharike, kama ni mwanamke anaingia msiku zake, na kama ni mwanamke alisha Kata damu ni miezi 3 kwa kuhesabia siku 30. Sawa jamani? Anakuwa ameingia hivyo. Kwa hiyo anakuwa ni talaka moja inahesabiwa. Hiyo inajulikana. La pili ndio ile ameuliza, Mungu akampa mwanamke alkhuluu, mwanamke kujikomboa. Haina eda. Kujikomboa nini maana yake? Mwanamke akikuchoka, akikukataa, labda amekuomba talaka umemnyima na yeye hakutaki, dini inamwambia hawezi kuwa mtumwa kwako, anakurudishia mahari yako ile ile bila kutizama thamani wakati uliitoa. Labda ulimuoa mwaka 1978, pengine ulimuoa franga 5,000 za Kirundi, una miaka 46 naye leo mke na mme. Mungu apishe mbali na atulindie ndoa zetu. Alafu leo anakuambia sikutaki, anakurudishia 5,000 yako ile ile bila kusema 5,000 ule wakati nilikuwa nanunua kitanda, hiyo ni vya kwako, utapigwa 5,000 biashara inakwisha. Sawa jamani? Kwa hiyo khulu haina eda, anakupa pesa yako hapo hapo anaondoka.
Maana nilikuwa nimeulizia kujihulu ni mara ngapi? Kwa maana
Na ndio tunakwenda huko. Kwa hiyo akishajikhulu mara moja tayari biashara imekwisha. Imekwisha. Sasa ukitaka kumrejea awe akajutia, utamuoa tena. Sasa ile ndoa ilikwisha, utamuoa tena kwa mahari mpya na kwa sharti mpya na kwa nguzo zingine. Yaani anakuja tena walia na kufungisha tena ndoa. Kwa hiyo hata ikitokea tena akajihulu, kataka kurejea ni hivyo. Sio kama naeleweka eh? Alafu imebakia ya tatu ambayo inaitwa ni faskhun nikahi, kuharibika kwa ndoa. Kuna wakati ndoa inaharibika. Kuna watu wanaishi na wake zao lakini ni zina wanafanya. Ndoa ilishaharibika. Nitataja vichache ili tupeane nafasi ya maswali. Moja miongoni mwa hilo, ukitenda tendo la ndoa na mdogo wa mke wako au mkubwa wa mke wako, si zina hiyo? Ukatenda naye tendo la ndoa hata kama mke wako hajui, hii ndoa kwa mke wako imeharibika. Sijui kama hii lugha inaeleweka. Na kinyume chake vile vile, mke wako akatenda tendo la ndoa na mdogo wako wewe au mkubwa wako, hata kama wewe haujui, hii ndoa wewe na yeye imeharibika. Nimeeleweka mpaka hapo? Uislamu aya 21 kama usahau, 21, 22 mpaka 23. Suratu Nisa, kwa wale wenye kusoma mtarudia. Kuanzia pale Mwenyezi Mungu alisema hurrimat alaykum ummahatukum wa banatukum wa akhawatukum wa ammatukum wa khalatukum wa banatul akhi wa banatul ukhti wa ummahatukum allati arda'nakum wa akhawatukum min ar-rida'a wa ummahatu nisaikum wa rabaibukum allati fi hujurikum min nisaikum allati dakhaltum bihin fa in lam takunu dakhaltum bihin fala junaha alaykum wa halailu abnaikum alladhina min aslabikum. Mahalu shahid wa an tajma'u baina al-ukhtaini illa ma qad salaf inna Allaha kana ghafuran rahima. Kunako ndoa Mungu amekataza hata kuoa wanawake ambao ni ndugu, wa antajma'u baina al-ukhtaini, kuoa mkubwa na mdogo mambri mbri kwa pamoja, ndoa ni haramu. Kwa hiyo kapiga ye giza giza kule, umeharibu hii ndoa. Hakadha afta lajnatu daima, hivyo ndio alifutu baraza kuu la masheikh la nchini Saudia. Kwa hiyo kuna watu waisha zini na ushemeji zao, si wapo? Wajua kama hawana ndoa na wadada zao. Wapo. Kama gisi kuna wadada walishaziniwa na mashemeji hawana ndoa. Hilo ni moja. La pili, katika fashu nikah inachokuja kuharibu ndoa, mmoja kati yenu, kati ya wawili, kati ya mke na mume, akitenda tendo la ndoa na mnyama, si wako na mume huwa anakamatwa kwamba amebaka mbuzi, si wako eh? Wapo eh? Kama ana mke, ile ndoa imeharibika. Wakati unakutana mwanamke unasikia alitenda tendo la ndoa na mbwa na yuko na mme, vile alikutana na mnyama, ile ndoa imeharibika. Mwenyezi Mungu atulindie ndoa zetu. Kwa hiyo ile wanalichangia wote la kuharibika ndoa. Naam. Na hapa ndio wanaharibika wengine sasa kiulaini sana. Mume anakwenda kutafuta maisha Ulaya au Sauza au Dubai, mke anabaki. Mwanzo alaka nzuri, alafu inafikia wakati mwanamke anambia Mimi nimeshindwa kujizuia. Uchague moja, ima uachane na hivyo uje tulee watoto, Mungu atatupa riziki hivyo hivyo. Hauwezi nipandishe. Kama unaona haiwezekani, afadhali tuachane. Wewe unasema tu subira. Subira, mke wangu subira. Matokeo kwenye hii hali hapa katikati miaka 3 au 4 unayoyafanya huko unayajua wewe, na anayoyafanya yeye hapa anayajua yeye, ndoa inaharibika. Umar ibn Khattab radhiyallahu anhu aliweka, na ni sunna tunaitembelea, kwamba mwanamume haruhusiwi kwenda mbali ya mke wake zaidi ya miezi hiyo mingapi? 4, isipokuwa kama wataridhiana. Unaenda kusoma Madina, Maka ni miezi 9, ni miezi 10. Unamwambia mke wako naenda kusoma dini, lakini kusema utaniona hapa live ni baada ya miezi 9 au 10. Uvumilie, ndiyo kasome. Akivumilia ndoa ipo. Lakini ikifika atakwambia bimenishinda, njoo uokoe ndoa yako haraka sana. Umar aliweka hiyo miezi 4, ikawa ndoa anabadilisha hata wanajeshi walioenda kupigana jihad. Alikuwa analinda sana hicho kitu. Miezi 4 isizidi, warudie waje watekeleze haki za nyumbani pia. Na ndio maana hapo sasa ukisikia na wale ndugu zetu walipaelewa nani atafanya khuruj fi sabilillah, ndugu zetu wa tablighi, siku 3, siku 40, maximum miezi mingapi? Walipaelewa hapo. Ndio maana wasemi 6, 4, urudie mbio, hii haki huku pia inakusubiri. Bila hivyo ndoa itaharibika. Kwa hiyo hii huwa inaharibu ndoa nyingi sana. Unasikia mtu yuko Saudi miaka 2, mke yuko hasa hivi visa zinapatikana sana, Mungu awarahisishie wanaohitaji katika Uislamu. Unasikia ameenda Kanada, mke kaenda au mume kaenda, kwanza hajui ataipata kule karatasi lini, mwaka, miaka 2, wewe umekaa tu, hamna ndoa. Maana tusidanganyane, hakuna mtu atajikaza mwaka mzima au hapo.
Ambao walikuwa na Mwenyezi Mungu.
Alhamdulillah rabbil alamin, hakuna watu. Naam.